Wekundu wa Msimbazi Simba wameendeleza rekodi yao nzuri ya kula viporo vyao mara baada ya kuweza kuwachapa wenyeji wa mchezo Mbeya City kwa bao 1-0, na shukrani kwa kazi ya kiume ya mshambuliaji John Raphael Bocco aliyetoa kibabe timu yake mara baada ya kuitoa kifua mbele kwa bao safi kabisa dakika 33 ya mchezo kwa pasi iliyowekwa na Clatous Chama mwamba wa Lusaka. Hata hivyo pia haikuwa rahisi kwa Simba kupata ushindi huo mara baada ya wenyeji kuonyesha tofauti kubwa wakicheza soka la pasi na kasi, lakini shida yao ikaja katika kumalizia wakikutana na ukuta mgumu wa wekundu hao chini ya mkongo Joash Onyango Chang pamoja na Ibrahim Ame ambaye alipata nafasi nyingine ya kuanza kwenye kikosi cha kwanza cha wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa mara baada ya kumalizika kwa mchezo huo, Simba wanajinasibu kwa nafasi ya pili ya msimamo wa ligi kuu Tanzania bara mara baada pia Azam kutoa sare dhidi yao na Namungo 2-2 kunako uwanja wa Chamazi, ikiwa ni ngumu sana. Matokeo magumu kwa upande wa Azam, lakini matokeo mazuri pia kwa upande wa Namungo, lakini akiwapa favor Simba ya kuendelea kusalia kwa nafasi ya pili ya msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Simba kesho wanakipiga dhidi ya KMC kunako uwanja wa Benjamin Mkapa saa 1 za usiku, ambako ni mchezo huu utakuwa uko live kabisa kuweza kufikia pale pale ulipo. Uchambuzi wa kina nitakuletea pia kuhusiana na matarajio ya kikosi kinachotarajiwa kuwa sehemu ya wekundu hawa wa Msimbazi Simba. Ndio ama Simba ndio walikuwa wa kwanza kufanya shambulizi kali dakika 20. Cross ya Clatous Chama ilimnusuru ama ilikuwa itangulie timu yake Bocco akashindwa kuunganisha mpira kugonga mwamba, Kipalame kikanyonga akaweza kuumia. Muda mrefu pia mchezo huo timu zote zilionekana kushindwa pia ama kushindana kwa soka la katikati, kwa maana eneo la kiungo walishindwa kufikia vyema katika kumalizia na kufunga. Ukuta wa Simba ulilazimika kufanya kazi ya ziada kupambana na mshambuliaji mwenyewe, na Onyango pia alipambana kwa kiasi kikubwa. Bocco dakika 33 akabadili ubao na kuweza kufunga bao safi la ufundi akipokea mpira kwa mguu wa kushoto kisha kumtoa kutoka kwa akili beki Juma Shemvuni na kufunga shuti la kiufundi ambalo alitumia mguu wa kulia akipokea pasi ya Chama. Bao hilo pia linakuwa ni la 8 kwa msimu huu kwa upande wa John Raphael Bocco, lakini pia linakuwa ni asisti ya 7 kwa upande wa Chama, na akiendelea kufufua matumaini ya kuchukua tena kiatu cha ufungaji bora msimu huu, huku bao hilo pia likiwa la dakika 33 kwa timu yake. Kuingia kwa bao hilo pia lilikuwa ni bao la 32 kwa maana kwa upande wa Simba, lakini pia kuingia kwa bao hilo pia kuliwaamsha wenyeji kuanza kujipanga tena kwa utulivu, ambako dakika 35 Selemani Ibrahim aliwanusuru ama alimanusura pia afunge bao kwa kichwa akipokea cross kali ya Mpoki Mwakinyuke aliyowapita mabeki wa Simba na kukutana nayo nyuma yao. Lakini Simba waliendelea kulindana ama kuweza kuliandama lango la Mbeya City, ambako dakika 37 Kenneth Kunambi alifanya kazi nzuri ya kumbana Bocco aliyekuwa na subiri kupiga bao la pili akiokoa cross nzuri ya beki wa kulia Shomari Kapombe. Simba alipata nafasi nzuri katika kumalizia dakika 45 kwanza, lakini Meddie Kagere alishindwa kuimalizia kwa kichwa cross ya Hassan Dilunga. Bao hilo pia lilidumu hadi dakika 45 ya kwanza zilimalizika kwa Simba kutoka kifua mbele dhidi ya Mbeya City katika uwanja wa Sokoine mkoani Mbeya. Kipindi cha pili Simba waliingia kwa mabadiliko wakimtoa John Raphael Bocco, nafasi yake ikichukuliwa na Chris Mugalu Mushimba akirejea mara baada ya kukaa nje kwa muda mrefu akiwa majeruhi. Licha ya kuwa mabadiliko hayo, lakini katika kikosi cha mabingwa hao watetezi ligi hakukuwa na mabadiliko yoyote ya upande wa mabao. Wekundu wa Msimbazi Simba walifikisha points 29 wakishusha Azam katika nafasi ya pili ya msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, ambako kamati pia ya mengine ambayo yanaendelea na mengine ambayo yapo na yale ambayo yanachukua nafasi ni kwamba Simba sasa ni official wako kwenye nafasi ya pili kunako msimamo wa ligi kuu Tanzania bara mara baada ya kuwashusha Azam ambao nao walipokuja kwenye mchezo wao siku ya Jumatatu dhidi ya Namungo walishindwa kufurukuta na kufanya vizuri, kitu ambacho pia kinawafanya Azam wawe kwenye wakati mgumu kwa kiasi kikubwa. Na George Lwandamina siku chache tutokea atue bahati mbaya wanakutana na mashabiki wa Azam wameshachoka na mwendo wa kikosi chao, ikatokea upande amepata nafasi ya kuweza kuiongoza timu ambayo tayari mashabiki wanajua kabisa hawana nafasi ya kupata matokeo, wakiwa wanatumaini kwamba wanakwenda kushinda mchezo. Dakika ya mwisho kabisa Steven Sey aenda kuamsha matumaini ya wananamungo na kuyamaliza matumaini ya Azam ambao walikuwa wanafikiri kwamba wameshakwisha kuondoka na alama tatu na kurejea kwenye nafasi yao ya pili, lakini hilo Ilishindikana na walioko hapo sasa ni wekundu wa Msimbazi Simba. Unafikiri Azam wanakuwa maeneo gani? Tukijadili kwa pamoja, ikiwa ni mazingira mazuri yanaonekana kwamba wanayo ya kimichezo, wana uwanja wao mzuri, na nini ambacho unadhani wakifanya ili kuweza kurejea kwenye makali yao? Hayo ni ambayo yametokea kwenye VPL ambako Idi Seleman Nado dakika 19 aliwafungia, likasawazishwa na Edward Manyama dakika 25 upande wa Namungo, ikawa 1-1. Idi Seleman Nado kwa mara nyingine tena dakika 74 akaenda kambani, lakini dakika 95 na nyongeza 4 Steven Sey anaamsha matumaini na kufanya scoreboard kusoma 2-2, wanagawana alama 1-1, na mwisho wa siku shughuli na kuwa pevu kwa upande wa Azam ambao ni kama hawakuwa wakiamini kilichotokea. Nimeona Idi Seleman Nado akilia, ikiashiria maumivu alionayo kwa kuamini kwamba walikuwa wameshakwisha kushinda mchezo, lakini mwisho wa siku wanasema boli monita movimento wenyewe wa Italiano, kwa maana mpira ni dakika 90. Kwa hiyo kilichotokea ilikuwa zijatimia zile 90 na shughuli ikawa bado kabumbu inaendelea. Steven Sey one of the best kwa upande wa Namungo, kwa maana kwenye mchezo husika, lakini pia hata mara zote amekuwa hivyo kwenye mashindano ya kimataifa tulishuhudia wakati akicheza na akiwa sehemu muhimu sana kwa kile ambacho alifanikiwa kuweza kukifanya. Lakini kubwa zaidi tuseme hayo ndo matokeo ya mpira, na sasa wekundu wa Msimbazi Simba wataendelea kuwepo katika nafasi hiyo waliopo, kwa maana ya nafasi ya pili mpaka pale ambako yatakuwa mabadiliko mengineyo, lakini wanaelekea kwenye mchezo wao wa 14 dhidi ya KMC, na kama watapata matokeo maana yake wataendelea kuwakandamiza Azam, maana yake watafikisha alama 32 ambazo zitakuwa ni gap ya points 7 dhidi ya Yanga, ambayo dhidi ya Yanga itakuwa ni 32, itakuwa ni pointi 5 dhidi ya Yanga, ambayo hizo alama 5 watakuwa wamepishana mchezo mmoja. Maana yake Simba wenyewe watakuwa wameshacheza michezo 14, Yanga wameshacheza michezo 15 kuelekea 16, na wakati huo utakuwa ni mchezo wa mwisho kwa Simba kabla hawajasafiri kuelekea kwenye michuano ya kimataifa kwenda kukabiliana na FC Platinums katika hatua ya mtoano, ambayo wana matumaini makubwa kabisa wekundu wa Msimbazi Simba kwamba wanaenda kufanya vizuri, na kama atafanya vizuri huko manake watakuwa wanasubiria mchezo wa marejeano hapa nyumbani na kuweza kuona nini ambacho kinaweza kutokea. Lakini ukitazama pia mchezo wa Azam na Namungo, kwa maana namna ambavyo matokeo yalipatikana, unaweza kukubaliana nami kwamba Azam bado wanasumbuliwa na umakini katika eneo la mwisho la uwanja kwa maana ya kumalizia. Lakini kabla ya kufunga bao la pili kuna makosa makubwa mawili yalifanywa na Namungo ambayo walishambulia Azam, walishindwa pia kuwa makini. Azam wanakosa standing striker, mtu ambaye anasimama kwenye eneo la hatari na kusubiria huduma ya mpira. Chirwa anatoka sana, anawapa nafasi nzuri walinzi katika kucheza bila pressure kubwa kwenye eneo lao. Yule Akono Thier hapana kwa upande wangu, labda tuendelee kusubiria zaidi, lakini performance yake hairidhishi. Hemed Morocco coaching ability yake inaonekana kwa upande wa Namungo. Ndani ya muda mfupi amefanya Namungo kuwa bora kimbinu na kiufundi. Washambuliaji kupitia pembeni ambaye ni Manyama na Christom wana overlapping. Kikoti anasogea juu na kuifanya Namungo kuwa na wachezaji watano kwenye eneo la hatari. Kama Morocco akifanya nyongeza ya wachezaji kadhaa, pengine Namungo itaimarika zaidi na kuwa timu bora ya tishio zaidi. Nimeshangaa sana kwa nini Benedict Haule hakumaliza mchezo bila kuonywa na kadi ya njano kwa yale ambayo aliyafanya. Full time Azam 2 Namungo 2, na scoreboard kwa maana ya ilivyokuwa inasoma inasababisha pia ile timetable kuweza kuonesha walioko kileleni ni Yanga, wanaofuatia ni Simba, na mwisho wa siku vita kwenye ubingwa pia inaendelea kuwa ya moto zaidi licha ya points nyingi ambazo Yanga amemkatiza Simba, lakini pia Simba naye hayuko mbali kwenye kuhakikisha kwamba anapambana na kila mtu anashinda michezo yake. Tukutane mwishoni. Yanga 37 alama michezo 15, Simba michezo 13 alama 29. Anaelekea kwenye mchezo wa 14 dhidi ya KMC. Nafasi ya tatu ni Azam michezo 15 alama 28. Ya nne ni Ruvu Shooting ambaye michezo 15 alama 24. Lakini Kino Boys KMC wenyewe wako nafasi ya tano baada ya kucheza michezo 13 wana alama 21. Wanaenda kukutana na Simba kwenye mchezo wa 14, zote zitakuwa kwenye mchezo wa 14 kuona nani atakayepata alama tatu kwenye pambano hili. Kila la heri kwenye timu zote pia kuelekea kwenye mchezo wa kesho kuona kama itabadilika hii msimamo ama standing itaweza kubadilika.
Ambako Azam endelea wameendelea kubaki kwenye nafasi yao ya tatu, wakati Ihefu wakianza kujitutumua na kuondoka rasmi mkiani. Huu ni msimamo wa ligi kuu mara baada ya mechi zote za raundi ya 10 na 15.